Tangu mfike chuoni sijawahi kuaddress. Kwa hiyo nitaanza kwa kujitambulisha. Ninaitwa Sister Grace Mkosamali, ni mshauri mtaalamu, yani professional counselor, lakini pia psychologist wa chuo chetu hiki cha AMUCTA. And I'm here for everyone. Nashukuru sana Father Maziku kwa uliozungumza, na sitapenda kurudia kwa sababu inaweza isitusaidie sana au ninaweza nikaharibu yale aliyoyaongea. Nitaongezea tu kwa sababu ni mengi ya kuzungumza, lakini muda si rafiki. Kwanza tujiulize, kwa nini saikolojia na COVID-19 au kama tulivyozoea saikolojia na corona? Kwa nini? Kwa nini tuyahusishe haya mambo mawili? Kuna umuhimu gani hasa katika hili? Kama tulivyoelezwa, tumeshasoma hata Introduction to Educational Psychology, Father ametukumbusha saikolojia inalenga kuangalia tabia za binadamu au za mwanadamu, lakini haiangalii tabia hizo katika vacuum. Inaangalia tabia hili linanizibaziba, sijui sasa hapa itakuwaje. Naendelea kutembea. Yaani saikolojia haiangalii tu tabia zikiwa hewani, ila inaangalia tabia kulingana na mazingira. Na kwa Kiingereza tunapoongea environment, we are not actually meaning this environment, miti, trees, sijui nini. Labda to remind you, tulisema kwamba psychology is a scientific study of mental processes in relation to the environment or in a given context. So, human behavior, mental processes in a given context. Ndio maana sasa hivi context tulionayo, the environment that is around us is full of COVID-19 news, ideas, whatever. So we have to look at ourselves. And because psychology studies human behavior, we ask ourselves, what are we actually doing? How is it related to our thinking? And how is our thinking related to our emotions, how we feel? And how does how we feel affect what we do? You get me? So it's really right that we have to look at ourselves, tujiangalie tuna saikolojia zetu, lakini nitoe pia kitu kimoja ambacho huwa tunaita prejudice au error. Mara nyingi watu wakisikia mwana saikolojia anatusoma akili, ametuelewa, kwa hiyo it's not like that. Sio hivyo. Yaani hayo ni makosa makubwa sana. Kama kuna watu ambao wako very careful with human behavior are psychologists. Kwa sababu you are not allowed to make a conclusion in one thing. Yani you have to investigate, you have to measure, you have to describe, you have to control, you have to do what in order to come to the conclusion. And even that conclusion is subjective because it depends on an individual. Unanielewa? Yaani kwa mfano, nitoe mfano. Tutumie ile ile taa ya pale. Hiyo taa sasa hivi ikaanguka hapa chini, reaction humu ndani zitakuwa tofauti. Kuna watu hapa watachomoka, watataka kupita pale dirishani, watasahau kuna watu. Wengine watabaki tu wametulia hivi, wanashangaa kwa nini huyu anapaniki. Wengine watapitia huu mlango, watakuwa wameshatoka nje. Wengine watasema yo, yani reactions zitakuwa tofauti. Why? Because we are different. We have different background. We have passed through different experiences. Sawa? So even if it is the same situation, our reactions are different. Sasa hii COVID-19, hivi virusi vya corona vimekuja na mambo mbalimbali. Kwanza ameongelea uoga. Labda kama wewe sio binadamu ndio utasimama hapa utasema mimi niliposikia habari za Corona sikuogopa. Na ukisema hivyo tutasema labda uko kwenye kitu tunaita denial. When something happens, among those reactions that take place, one of it is denial. People can deny the situation. Sasa mimi nimekaa kama mwanasaikolojia nika create something I have called phases of COVID-19. Phases. So I have called the first phase, or the first phase, when we had the news, kama Tanzania ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 3. The first phase was COVID shock. Repeat, COVID shock. We were like, eh? Imefika Tanzania? Mgonjwa kama umepatikana wapi? Yaani kila mtu alifanya hiyo. That was COVID shock time. Sasa ukipata shock haupaswi kuendelea kubaki kwenye shock, utapata matatizo. Nikiangalia jinsi tunavyokwenda na sasa hivi tuliko, sasa hivi tumefikia sehemu ambayo nimeiita COVID normal. COVID what? So in my own theory, we are in COVID normal phase. We have reached a point where I said, okay, COVID normal. I will comment later what all of this can impact on us. Halafu phase nyingine ambayo tunapaswa tuwe nayo nimeipa jina ya COVID resilience. COVID nini? Resilience means what? Okay, tumezoea COVID ipo na inapungua, lakini tukiendelea kuchukua tahadhari na tukiendelea kujikinga ambavyo ndio tunapaswa tuwe, tunafikia sasa ule muda ambao tunaweza kustahimili. Pale ambapo tutaweza kustahimili, tutakuwa tuko kwenye hiyo phase ya COVID resilience. Sasa kuna baadhi yetu wameshafikia COVID resilience, wengine bado, wengine nini. Mimi ni mtu ambaye ninafuatilia pia habari kutoka nchi mbalimbali. Nimekuwa nikifuatilia kwa ukaribu sana jinsi Kenya na Uganda na Rwanda wanavyoenda na hii corona. Hapa ninapoongea, ndugu zetu wa Uganda, kwa assessment yangu, quote me, according to Grace 2020 in Horo 2, I feel Uganda, they are still in COVID shock, while Tanzania is going to COVID resilience. Clap for yourselves. Kwa sababu kule kuna watu hadi saizi bado hawajaweza kutoka ndani, hata wale walioruhusiwa kutoka ndani. Hawajaamini kwamba ukivaa barakoa ukanawa mikono unaweza ukaenda sokoni. And as a result, kuna watu wanakufa kwa njaa kule, wamekosa chakula. So we are moving towards COVID resilience, and at the end we shall be in a phase of COVID coping. COVID what? Ah, bado. Mnamjua Ticha Pamire? Nani alishawahi kumuona Ticha Pamire? Akisema COVID coping unaitikiaje COVID what? Kwa wale walioshamuona Ticha Pamire. Iko kwenye mtandao kwa wale wanaotaka kufuatilia baadaye. Kwa hiyo we have to cope. And what is coping? Kwenye counseling na psychology tunasema there are certain situations that you are not able to control fully to 100% as an individual. But the best you can do is to cope with those situations. So you learn to positively live with something. And that is the definition of coping. To learn to live positively with something. Wewe kama ulishawahi kufiwa na ndugu yako wa karibu, hiyo experience ilikuumiza au inakuumiza, ila umefikia sehemu ukasema maisha lazima yafanye nini? Maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo hata katika kipindi hiki cha COVID-19 maisha lazima yafanye nini? Ndio maana tumerudi wapi? Masomo lazima yafanye nini? So we have to cope with the situation and we must cope positively. How do we cope positively?
Sitaki kurudia, wameshayasema waliotangulia kuongea. Now, just some tips kuongezea kwa yale yaliyoongelewa. Na wakumbusha sentensi moja strong father ameongea hapa, amesema separate corona from yourself. Separate corona from, do you know what it means? Ametoa hata mfano hapa, ila nitaongezea. Unapokuwa una kitu tutumie, ukitaka kujua ameua nani, njoo nitakuonyesha. So the truth is kwamba corona is still there. The virus is still there. Ila imepungua. Hakuna aliyeisha declare kwenye nchi hii, kama sijafuatilia vizuri mtanikumbusha, kwamba Tanzania imeisha 100%. Kila mtu anasema imefanya nini? Imepungua. Sasa Waswahili wanasema hivi, lisemwalo lipo, kama halipo li njiani laja. Alafu kuna methali pia za Kilugha ambazo zinasema, nikitafsiri kwa Kiswahili, kwamba ukiona moshi ujue na moto. Sasa kama sasa hivi tunaona moshi, tusisahau kwamba moto upo. Maana yake usipuuzie 100% ukashindwa kuchukua tahadhari. Hivi mnajua mna bahati sana kuwa na kansela kwenye mazingira haya. Tuko adimu mno. Yaani tuko adimu mno. So, ulishawahi kuwa na dhahabu alafu haujui kama unayo? Kuna familia moja Geita, mbele ya uwanja wao wa nyumba kuna dhahabu nyingi sana. Amekuja mtu sijui kutoka wapi kaigundua, akamwambia hivi, naomba nichukue huu udongo kidogo. Wakamkubalia. Wameishi miaka yote na dhahabu, hawajui kama dhahabu ipo pale mbele. Sasa mimi sio dhahabu, tafadhali, naitwa Sister Grace. Lakini counseling for those who understand it and go for it, it's a very big treasure. Yani it makes you live without stress. It makes you live free life. Ninyi vijana najaribu kuelewa sana. Kuna kilio kimoja huwa kinapita pita katikati ya vijana na ni hii sentence. Nikisema ukaona ni kweli, uambie moyo wako ni kweli. Vijana wengi wanapenda kusema hivi, mbona dunia haituelewi? Hivi mbona sieleweki? Hivi mbona wazazi hawanielewi? Hivi mbona walimu hawanielewi? Hivi nani atanielewa? Kuna kilio cha sieleweki miongoni mwa vijana. Sasa, if you want to be understood from your perspective, go for counseling. A counselor is someone who will understand you from your perspective. What does that mean? A counselor is there to receive you the way you are, to try to listen and to imagine if he or she was you, how would it feel? And that is what we call empathy. So the ability to understand, to try to understand, because you cannot be fully the other person. But you try to understand the other person, you put yourself in the shoe of that person, and then together we see what are the strategies to help you be free. Sasa counseling hatupeleki tu mambo makubwa sana au madogo sana au matatizo tu au furaha tu. No. You can take to counseling anything. Anything. Kwa mfano, mimi nikienda darasani naanza kusinzia. Come. Hata zile issue kwanza alikuwa anaongelea hapa. Come so that we put you in the proper line. Mimi nashindwa kuishi kwa sababu nimeachwa. Nashindwa concentrate kwa sababu nimefanya nini? Last semester alikuwa rafiki yangu, hii semester naona ana wengine watatu. Come so that tukuweke sawa na sio kwa viboko.
Usimistake na kusema kwamba yenyewe ni ya kulealea ujinga. Counseling sio ya kulealea ujinga. Ndio maana kuna watu wanaanza counseling wakifika katikati, kwa sababu it is not a one time thing. Ukija for counseling, be prepared to come back another time if you want to be helped. Sasa kuna mtu akiona leo kanisikiliza kweli vizuri, kwa sababu we follow stages. Inafikia sehemu inabidi na wewe nianze kukuchallenge. Nikianza kukuchallenge usikimbie, tulia. Ndio hapo unapitia kwenye chungu chenyewe ili upone. Sawa? But you can bring all sorts of things. If we had the time, I have a long list of samples of things you can bring for counseling. And why counseling? We have said for us to be free, tuwe huru, lakini counseling inatusaidia kukua, sio kwa umbo au kwa bonge kama mimi, kukua kitabia, kukua kimahusiano, kukua hata kiimani, kukua kiakili, kukua katika maamuzi. Kuna watu hapa hawajui decision making is very poor. Yaani kuna watu hapa anaamka asubuhi anajua anaenda lecture, ila akifika njiani anakutana na mwenzake anamwambia hivi, leo ni Jumamosi, kuna soko Ipuli, nisindikize. Anakata njia na yeye anaenda Ipuli. That is poor decision making. Umetoka nyumbani unaenda AMUCTA kusoma, hujafika wamesha kudivert, umeondoka. You have problems with decision making. Wewe leo rafiki yako huyu, mwezi ujao yule, mwezi unaofuata yule, miaka mitatu utakayomaliza hapa utakuwa na marafiki wangapi? You have relationship issues. Come to be helped. Unanielewa? And so forth and so forth and so forth. So how does my office work? Sipokei watu ambao hawajafanya appointment unless it is critical and urgent. Narudia. Sipokei watu ambao hawajafanya appointment unless it is critical and urgent. Yaani kwa mfano umefika hostel ukakuta kuna mtu pale yuko anazimia zimia, ndio hapo ukiniita nitakuja. Au una mpango wa kujinyonga usiku, ila kabla hujajinyonga ukasema ngoja nishie na Sister Grace. Ukinipigia ukaniambia kwa kweli nilikuwa na mpango saa 4 usiku ninywe vidonge, ila nimeona wewe uwe mtu wa mwisho kuongea na mimi, hapo nitakuja. Na wewe wako nije hapo usijinyonge. Hiyo nimeongeza tu kama utani. Sawa? Hiyo nimeongeza kama utani. Ila hizo ndio emergency ambazo zinaweza zikafanya zikanileta. Kwa hiyo, what do I mean working by appointment? You come to the reception there. My office now is in the Father Bergman Audiology Center, opposite Hall 3. You come either at the reception, you will find somebody. If you don't find somebody, you can come up to my office. I have cards. So you pick a card. That card is written I dash. So you put your name. I, Fausta Peter, would like to see you at dash. My phone number is dash. Full stop. Unachukua unajaza. Ukimaliza kujaza unarudisha. Umejaza wewe jina lako tu, sawa, na namba yako ya simu. Ukisharudisha ile karatasi, sio lazima hata uondoke. Unaweza ukafika pale pale ukaandika jina na namba hapo ndo ukaondoka. Sasa mimi nitakachofanya nitakuallocatea time. I will give you time. Kwamba pale palipoandikwa I would like to see you, mimi nitakwambia on Thursday at 2 to 3. I don't do more than an hour. It is unprofessional. Unless, again, kuna mtu unaweza kuwa unamfanyia counseling zimefika dakika 45 ndo akaanza kulia. Kwa hiyo huwezi ukamkatiza eti kwa sababu saa moja imefika. Ila professionally we should not go more than 1 hour. Kwa hiyo nitakupa huo muda from this time to this time. Halafu wewe utarudia karatasi yako pale pale reception. Kwa hiyo sasa utajua muda huu ndio nimefanya nini? Nimepewa.
Technology ikishakaa vizuri na nini, kwa sababu utakuwa umeweka namba yako ya simu, I can easily just text you come at this time nikiwa na bando au vocha, sawa? Ila kama haipo, as per today you come back for your time at the reception, sawa? That is how we do. But feel free. Sometimes maybe you need only to ask something or what. Karibuni. Niishie hapo. Mungu anawapenda sana. Nawatakia masomo mema. Let us be serious. Tupate kilichotuleta shule. Kumbuka, karo yako ni ya kwako. Haujawakilishwa hapa. Asante.